Kwa taarifa hiyo. Na mamia ya waombolezaji walifika katika makazi ya aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga baada ya taarifa ya kuaga kwake mapema asubuhi ya leo. Viongozi pia wakiongozwa na Rais William Ruto walifika wakimwomboleza Raila kama shujaa aliyepigania demokrasia. Sheila Chelangat na taarifa hii kikamilifu.
Nyumbani kwa aliyekuwa waziri mkuu hapa jijini Nairobi ilikuwa ni simanzi na majonzi. Mamia ya wafuasi wakifika hapa eneo la Karen kuomboleza, wengi wao wakibeba matawi, wakiimba nyimbo za tanzia katika kumuaga Raila ambaye kwao wamemtaja kuwa shujaa na baba wa demokrasia nchini.
Luo, for a long time he has been the leader of, he has been like showing us the way to follow.
This death, we are all orphans right now. Yes, we are all orphans.
Hapa Karen, viongozi nao walifika kumfariji mkewe Raila, Mama Ida Odinga, wakiongozwa na Rais William Ruto.
Hello? Hello?
Ida na Raila walipatana katika chuo kikuu cha Nairobi kisha kufunga pingu za maisha mwaka 1973 tarehe 1 Septemba.
Mimi siasa yenyewe yenye nimejifunza kwa shule ya Raila Amolo Odinga. Nimekuwa follower wa Raila Odinga since 2007 as a youth before hata niolewe, and now I'm a women leader.
Na alikuwa mtu ambaye anapigania nchi na amepigania nchi ya ukweli na kutenda.
Wengi waliokusanyika hapa wakifarijiana wametaja kuwa kifo hiki kimewavunja mioyo na sasa wapo tayari kwa siku hizi 7 za kuomboleza na kumpa heshima za mwisho Raila Amolo Odinga. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.